Tunataka tukustiri. Sawa, hatusemi wasambazeni, lakini leo ulijisambaza wewe mwenyewe ukiwa hai. Wallahi alladhi la ilaha illa hu. Hivi sasa kuna baadhi ya wanawake hofu yao ni wasife wakatangazwa. Hofu yao wasema tumeishi siku zote tumejistiri, tuogopa tusije tukafa picha zetu zikatiwa kwenye mitandao. Na katika kitu cha makosa ni mtu amekufa kutajwa mabinti zake na walikuwa hawajulikani kwenye mitandao. Hakikisha si muhimu wewe ujulikane alikuwa mtoto wa fulani. Hukujulikana wakati babako alikuwa hai, ya nini ujulikane babako amekufa? Babako alikustiri ulipokuwa hai, hujulikani. Na ndio ukaona wazee wetu wakiita wakiwa nje walikuwa hawaiti fulani, utasikia haye. Kustiri lisijulikane jina la ule mkewe, kustiri lisijulikane jina la binti yake. Haye ataitika yoyote mwanamke. Kama mwanamume ataita Izuddin, lakini mwanamke ataita tu haye, oha, wenye huku, kusudi ajua majina, kuna mke wake, kuna naona, lakini ili mwingine asisikie sauti ya, asilijue jina la watoto wake kina nani, la mke wake kina nani. Angalia watu walivyokuwa na haya. Na leo kila anayekuja kwenye social media ameshaandika na jina lake, mimi ni fulani. Wengine wamefika na hadi yeye mtangaza mumewe, huyu mume wangu, huyu mume wangu kwenye mitandao, na mke wazi na mume mwenye hihi. Khabith al-amal. Khabith al-amal jamani ni sitango, yani khabith ni kitu kibaya, amal tendo, yani matendo machafu. Khabith ni kitu kichafu. Mwenyezi Mungu asema al-khabithatu lilkhabithin, wachafu wa kike hawastahiki la kuolewa na wachafu wa kiume. Sasa unaposikia khabith al-amal, yani mwenye kufanya vitendo vichafu, ni kitendo kichafu. Mwanamke kukosa haya, hakuna sifa baada ya dini kwa mwanamke kama haya.